Pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe hapa sikutaka ili niheshimiwe na yanikute mashaka sawa sawa na wewe.
mahali Oh,
pamoja na wewe, pamoja na wewe,
heri
nikute mashaka sawa sawa na wewe.
Uniongoze
safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Baba, Stanza ya pili inanitia moyo.
Yes.
Mahali
hapa sikutaka ili niheshimiwe yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe,
na ye oh, heri
nikute mashaka sawa sawa na wewe.
Heri nikute mashaka sawasawa na neno lako na sawasawa jinsi vile ulivyo,
Right.
maana uko pamoja nami. Yesu akiwa upande wetu, haijalishi yale ambayo wanaopita, maana Yesu alitemewa mate, akazungumziwa, akapigwa mijeledi kwa sababu ya mimi na wewe, akataabishwa msalabani, akahangaika kwa ajili ya mateso, alitubebea hizo mizigo zote. Hivyo unaposimama katika neno la Mungu, unaposimama kutumikia Mungu, shetani lazima atakutembelea kila uchao. Lakini cha ajabu na kizuri, hakuna mahali ataingia, hakuna mahali atapenya, maana tuna mlinzi ambao ni Yesu Kristo. Alishinda hayo mauti na mipango za Ibilisi. Kwa hiyo Yesu akiwa upande wetu, tuko washindi, ndugu na dada. Hata watu wakuseme, hata watu wakuzungumze, hata udharauliwe, hata utengwe, hata ukuseme haujiwezi, Yesu akiwa upande wetu, sisi ni washindi katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usiwe na hofu, ndugu na dada, mchana wa leo Yesu ako upande wetu.
Ndio.
Andiko limesema tunyenyekee chini ya mkono
wa Mungu,
wa Mungu ulio hodari.
Hey.
Mkono wa Mungu ulio hodari uokoze kwa wakati wake.
Yes.
Yesu akiwa upande wetu ni mkono wenye nguvu, wenye hodari, itaukweza kwa wakati wake, wakati wa mateso, wakati wa kukosa kazi, wakati wa magonjwa, wakati wa kutengwa, wakati wa kudharauliwa, wakati wa kukutupa, wakati wa kudharau. Andiko limesema mkono wa Bwana utakukweza, maana ni mkono ulio hodari.
Hallelujah.
Imani yako unapokuwa ndani ya Yesu Kristo thabiti, yale mateso na ile shida unayopitia, Yesu ako pamoja na hata kuacha.
Sunday.
Hata watu wakutenge, ndugu dada wanaweza kutenga, kila mtu anaweza kutenga, marafiki watakubeba, watakuacha chini, watu watakusifu, watakubeba, watakuweka chini, lakini Yesu mkono ulio hodari utakukweza kwa wakati wake. Maana mkono wako kusimama unapojua Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ni wakati wa mateso, wakati wa shida.
Hey.
Na yeye.
Right.
Jina la Yesu lipendwe sana.
Amen.
Akasema huku tukimtwika fedheha zetu.
Yes.
Mwambie mambo yako yenye unapitia. Mwambie mambo unayo kuumiza.
Anajishughulisha na mambo yetu.
Maana yeye atakuwa ndani mwetu. Atajishughulisha na mambo yetu.
Yes.
Yale ambayo tunayopitia.
Right.
Jina la Yesu lipendwe sana.
Amen.
Unajua Yesu akiwa upande wetu, yeye anaanza kushughulika. Anajua kesho utaamuka utaenda mahali fulani. Maana wakati umemuita, wakati umemtukuza, anajua huyu mtoto wangu huyu. Maana anakuelewa, anakujua njia zako, ameandaa kabla hujui.
Oh yes. You're right, you're right, you're right. You are right.
Tuna watu wanaweza kuzungumzia wanasema, ndugu huyu, dada huyu. Hata wengine wanazungumza kwa watoto wao. Wengine wanazungumza kwa baba yao. Kuna watu sasa hivi wanakaa kikoni wakicheka, wakikunywa chai wanasema, ah, huyu hawezi. Huyu hawezi. Mwangalie jinsi nini? Ujitie moyo. Nakwambia siri. Siri ni Yesu Kristo.
Amen.
Siri ni Yesu Kristo.
Yes.
Unaponyenyekea ndani na ukiwa ndani ya Yesu Kristo, lazima upate marafiki wakiwa ndani ya Yesu Kristo. Usipopata marafiki ndani ya Yesu Kristo, utapigwa vita. Watu watakuzungumzia, watu watakusema. Hata Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione kana kwamba ulikuwa na rafiki amekudharau amekuacha. Kuna mtu mwingine anaona mnakuanga urafiki na mtu. Hiyo urafiki unafika mahali unaanza kukosana. Unaanza kujihukumu. Mungu ana lengo na sababu hiyo urafiki ishi. Mungu ana lengo na sababu, ndugu na dada, uachane na huyo rafiki mwenye uko naye. Ili kwamba uende viwango zingine, lakini bila yeye ukikaa na yeye hakuna mahali utakapoenda, hutafunuliwa. Mnaona akikuja kanisani akikosa madeko anasema hii ibada haitakuwa mzuri. Wakati Mungu atataka Murunga aende viwango zingine, ataondoa huyo madeko.
Kweli.
Ili kwamba Murunga afunguke macho, ile baraka Mungu alikuwa amempangia ishuke.
Yes.
Aanze kumtumikia Mungu kwa moyo.
Sure.
Kwa hiyo kuna marafiki ambao wanaweza kuamilia, lakini Mungu hawezi kukubariki, maana ile timu ambayo uko nayo.
Yeah.
Wewe kwa imani unaona kwamba huyu mtu. Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Wakati nianza utumishi kwa mchungaji, nilianza hii mwaka wa 26 nikiwa kwa madhabahu ya mchungaji. 26 years. Wakati Mungu alitaka tuachane na yeye, kuna vitu zilifanyika za ajabu. Tuna vitu zilifanyika za ajabu. Nikajiuliza, nikajihukumu mpaka nikasema mambo ya church, mambo ya uchungaji sitaki. Nikasema, nikaambia ushirika, tuna mama mmoja alienda nyumbani, unaweza Rachel, unaweza kufahamu. Rachel alikuja akaambia watu, mnasikia kanisa eh. Pastor anasema nini? Jumapili watu wote muamke mapema, mvae vizuri. Tunaenda kwa pastor kwa nyumba. Na huko ndio tutashiriki. Upende usipopende tunakuja kwako. Ikaonekana nimelemewa, nimebaki peke yangu. Nirudi kanisani. Tulikuwa tunashiriki hiyo, mkienda pale ile klasi ya kwanza block. Hapa nimekaa kwa miaka, by the way. Nimekaa kwa miaka mingi sana. Wakati kwanga hiyo klasi na ingine kwanga baki. Hii yote ni kwanga ni uwanja tu. Wakasema tunaenda, tunakuja kwako. Nilikubali, nikainua mikono kama tuende kanisani. Na walikuja wote. Tuna miujiza ilifanyika kwa hiyo nyumba sana. Hiyo ndio nyumba ndogo, kuna miujiza imetendeka. Tuna watu walipona kwa hiyo nyumba. Tuna watu wako na ushuhuda kupitia hiyo nyumba. Wenye nilikuwa nao up to now. Yesu akiwa upande wetu anaweza kukutenganisha. Chenye kuja kafanyika kwa huyo mtumishi wa Mungu. Nampenda bado nampenda na muombea. Mungu alikuwa na lengo kwamba aendeleze upande wake na mimi niendeleze upande mwingine. Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.
Hiyo tukiwa chini ya mkono wa Bwana itaokoza kwa wakati wake. Andiko lisema mstari wa 8, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi agurumaye Anazunguka zunguka akitafuta mtu wa kumeza.
Anatafuta mtu ameze. Ah.
Msitaki watu, Ibilisi anaguruma akitembea akizunguka huko na huko apate mtu ammeze.
Oi, Yehova.
Nani ashawahi ona shetani anakaa sura gani? Jina la Yesu liinuliwe sana. Nani ashawahi ona shetani anavaaje?
Hey. Hey.
Ako na miguu mingapi?
Hey.
Ako na macho mangapi? Wengi wenu mkisema pepo, maana kuna wengine tumekutana kwa usingizi, umeiona, unashtuka. Uulize mimi, nimepigana mapepo mingi kwa usingizi. Nimepigana sana vita za mapepo mingi. Uniulize pepo linakaa tena kwa mimi. Lakini shetani huyu mwenyewe, shetani ako na sura gani? Huyu Yesu mwenye alikuja ako na sura gani?
Ah.
Na Mungu akasema tutengeneze mtu kwa mfano wetu. Adui wa mtu ni rafiki yake na nyumbani mwake.
Ah.
Ndiye anakujua vizuri na kufahamu vile unavaa na vile unakula. Adui wa mtu ni wa kwenu Madengo wa maneno anakujua, na mimi rafiki mimi nakujua wewe Madengo.
Oh yes. Yes.
Ndio naweza kusaliti.
Sure. Sure.
Kwa hiyo shetani Ibilisi anazunguka zunguka, maana huyu mwanadamu, shetani hutumia mwanadamu, rafiki wako, ndugu wako, dada yako, mtu mwenye unajua, mwenye mnakaa na yeye, shetani huingia na atumie mtu.
Mm. Mm. Sure. Mm. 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 Yeah.
Anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Hey. Jehovah.
Na watarisha kwa jina la Yesu Kristo Mungu hai. Mwabudu Yesu na umwamini na umaanishe chenye unafanya ndani ya kanisa. Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.
Anasema Ibilisi ni huyu anaonyesha, maana simba ni mnyama aliyotari katika pori.
Mm.
Anaonyesha mfano wa simba, anazunguka, maana ni mkali sana, ni mkali zaidi kwa zaidi, lakini anaguruma akitafuta mtu ammeze. Atameza nani? Wakati umepata imani yako siendi kanisani, wakati umepata sasa umekasirika, wakati umesema hiyo wacha ufanye, wakati umesema wacha nitaona vile utafanya, wacha nione vile kanisa itaendelea, wacha nione vile.
Hey.
Shetani anatafuta mtu kama huyo ammeze. Oh, wameona tu ni mimi nitakuwa nikifanya, wameona tu mimi nitakuwa nikisimama, wameona tu mimi nitakuwa nikipangusa kanisa, wameona tu kanisa. Hata katika maisha ya nyumba wameona tu ni mimi ndio nikifanya. Mtu mwenye manunguniko na mambo mengi, shetani anatafuta yule mtu ammeze. Akishameza wewe kwisha mambo yako. Mstari wa 9 ulisema, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani.
Kiwa. Mm. Mm.
Kuna wakati nilikuwa nimezungumza mambo ya imani.
Yes.
Mkiwa katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani, sio mbinguni.
Mkijua mateso kwa ndugu zenu walioko dunia.
Mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu ambao walio duniani.
Ah, hapa mahali tuko.
Andiko inasema unaposimama kwa haki na ukweli utatengwa na watu.
Mm.
Unapokataa mambo mabaya utatengwa na watu. Maana shetani hupenda kutumia mtu kuharibu vitu. Unaposimama kwa ukweli watakukataa. Kwa hiyo maandiko yanasema imetuhatarisha tusimame tukiwa thabiti kwa imani.
Ah.
Yaani imani umeamini liwe liwalo, liwe liwalo, najua Mungu yupo pamoja nami. Imani ni kitu kingine, wacha nitumie mfano, tumie mfano. Watu wakiingia Golden Express, kuna waganga, kuna wachawi wameingia ndani, na kila mtu ako na imani afike nyumbani kwao.
Mm. Sure.
Hata wenye waombaji wanasema Mungu utusaidie tufike vizuri tusipate accident.
Tusaidie. Mm.
Na ukitaka kujua kuna watu kila mtu ataomba sawa, kila mtu wacha ama tairi moja ya nyuma zinakuanga ine nyuma.
Mm.
Moja tu ikibasi moja iwezi anguka. Ibasi tu. Sasa tutasikia vile watu wenye waendaji kanisani utawasikia waganga nao wataenda kusema Mungu tusaidie tusikufe, Mungu Mungu Mungu. Kila mtu anataka Mungu.
Mungu nisaidie.
Unaona imani hiyo? Yenye imechukua wakati huo umeona kitu hatari. Mungu simama Mungu. Alafu nasikia mtendaji kanisa, ai Mungu alikuwa pamoja nasi karibu tukufe. Karibu wacha nikwambie. Wacha nikwambie tulifika tu Molo, gari ikatoka kwa barabara ikalipuka mguu. Ai Mungu alisema. Naendaje church? Ni Mungu gani unaabudu? Inakuanga kwamba Mungu anakuonyesha ishara. Kwa Mungu ni sekundi moja akitaka kukumaliza ama kukuokoa. Sekundi moja. Anaweza kuokoa ama kumaliza. Kwa hivyo tusimame tukiwa thabiti katika imani, ukijua kwamba mateso yale yale Yesu alitaabishwa, Yesu alipigwa, Yesu alizungumziwa. Mwisho wake mateso yale akasema kikombe ni kinywecho mtakinywea. Kwa hivyo kama umeokoka unaona tu vitu zinaendanga nywee, unaona kila kitu iko sawa, unaona kila kitu, unjua wewe hauko kwa njia. Maana tuna vitu wakati mwingine zinachamuka. Maana shetani anatembea kila uchao. Murunga ameniambia mambo mengine hapa asubuhi, akaniambia walevi wa busaa wakikosana kidogo immediate wanashikananga wanaingia kwa busaa.
Aha.
Wanakunywa tena mkoba moja, mwingine anakunywa, inaweza mkoba moja watu midomo 10 inaweza kunywa.
Aha.
Hata sasa hivi mademu nikichukua kikombe yenye nakunywa chai nikupatie, unasema hapana.
Ni hivi.
Nipatie kikombe kingine.
Magoso
Lakini watu wa busaa
moja wanashare. Wakristo.
Maana pale wako kwa timu moja wa shetani wamejulikana, sisi tuliishi. Kwa hiyo shetani hawezi pigana huko. Shetani anaingia kanisani kutafuta Murunga mwenye amekuwa kwa maombezi mara mingi, anataka kumshika, kumteka nyara, amrudishe kule. Kwa hiyo mateso ni mengi ambayo yanayotokea, changamoto ni mingi.
Yes.
Unaweza kosa kazi, unaweza fungiwa nyumba, mambo inainuka tofauti tofauti, fitina zinainuka, mambo yanatokea ndani ya nyumba.
Yes. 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 Yes.
Haya yote ni changamoto. Hii ni mawimbi ambayo yanayokuzuia ili kwamba usishike ndani ya wokovu, usimtumikie Mungu kwa kweli. Huyu ni shetani anapiga hizo vita urudi.
Right. Right.
Yaani anataka ubadilike uingie kwa hiyo. Bwana Yesu na asifiwe. Na kutangazia mchana wa leo, unapoona mawimbi, mambo yamekuwa magumu, ujue kwa njia nzuri. Kasa maombi, mwambie Yesu ni wewe tu. Wewe ni tumaini, nataka nikuone. Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.
Na Yesu unapomuita anaitika.
Yeah.
Ukiwa thabiti, ukimuita anaitika.
Amen.
Jina la Yesu likainuliwe. Kuna wakati niwaambia mama yangu ako hapa, by the way, angalia kwa hapa. Wengi wenu mnamjua. Wakati nipata mamangu alikuwa mgonjwa, nikapata amekufa. Alikufa by the way. Sikuwa na pesa. Nashindwa nitafanyaje. Niliambia Mungu, ikiwa unanisikia huyu mama umrejeshe. Ninakuomba usiniaibishe, umrejeshe. Ako salia na kula ugali.
Amen.
Ukiwa na imani ya kwamba Mungu anatenda, unapoamini inawezekana kwa Yesu. Kwa hiyo imani thabiti tukiwa nayo tutapinga mipango zote za mwovu shetani. Jina la Yesu likainuliwe sana. Maana anasema mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zetu walioko duniani, sio mbinguni. Wale wameenda mbinguni wamemaliza, wale wako duniani mambo ni mengi, mateso ni mengi. Yale mateso yanainuka kila uchao. Lakini tukiwa na Yesu Kristo, kila jambo litakuwa ni sawa.
Amen.
Akazidi kusema mstari wa 10, na neema na Mungu wa neema yote aliyoitwa kuingia katika utukufu wake na milele katika Kristo, kisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza
Yote. Muda. Yeye mwenyewe atawatengeneza, kuwathibitisha,
na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
kuwatia nguvu. Oh yes, hallelujah.
Atatutia nguvu.
Yes.
Unapitia mambo mengi ndugu na dada, Mungu atatutia nguvu, atatutia nguvu. Na tukamaliza mstari wa 11 akasema uwezo una yeye hata milele na milele.
Amina.
Amen.
Amen.
Uwezo una yeye hata milele na milele. Amina.
Amina.
Yeye mwenyewe atakuja kushughulika.
Huenda kuna changamoto ambayo uko nazo saa hizi, ni kwa muda kidogo tu.
Ni kwa muda. Hallelujah.
Huenda ni kukosa kazi, ni kwa muda kidogo tu.
Oh yeah. Kwa muda.
Huenda ni magonjwa yameinuka katika nyumba yako, ni kwa muda kidogo tu.
Hey. Asante.
Huenda watu wamekutenga, wamekudharau, ni kwa muda kidogo tu.
Nisaidie. Baba.
Maana Mungu mwenyewe anapodhihirika, Yesu mwenyewe anaposhuka na kudhihirika, anaenda kusimama kwa kila mmoja, anaenda kuinua watu wake, anaenda kutubariki na kufungulia milango, maana yeye ni mwaminifu, ametuahidi katika neno lake, anaenda kutenda miujiza.
Right. Right. Uweza una yeye. Uweza una yeye. Right. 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 Yes.
Andiko nasema pasipo njia, njia inaenda kupatikana, pasipo njia itapatikana.
Yes. Right. Yes. Yes.
Yesu akiwa upande wetu, kila kitu ni sawa.
Right.
Yeye ni mwaminifu wa kila njia.
Katika jina la Yesu.
Ndugu na dada, nakutangazia mchana wa leo, usife moyo.
Right.
Yale ambayo unayopitia, mateso unayopitia, changamoto unayopitia, inawezekana kwa Yesu.
Hey. Yes. Hey. Ni kwa muda. Yes.
Tunamtangaza Yesu ndio hai, Yesu aliyokufa akafufuka, yu hai, Yesu yu hai.
Right. Yes. Uweza una yeye. Amina.
Inawezekana, haijalishi yale ambayo umepitia,
Hallelujah. Hallelujah.
haijalishi yale mateso umepitia,
Amen.
haijalishi yale ambayo umepitia, hayo ni mapito, hayo ni mapito.
Amen. Right.
Kuna kitu Mungu anaandaa maishani mwako.
Amen.
Kuna shida na matatizo umepitia ama unapitia sasa hivi, hayo ni maandalio kule mbele unakokwenda.
Kwa muda tu.
Usikate tamaa ndugu na dada, hayo ni mapito, ni mawimbi.
Yes. Yes. Mm.
Kuna kitu kizuri kiko mbele.
Mm.
Wakati Mungu amekupangia nyota yake imeng'aa, shetani ameiona, amekuja kuleta changamoto kwa maisha yako ili kwamba usifikie ile destiny Mungu alikuwa amekupangia.
Mm.
Tuna mambo ambayo Mungu amekupangia kwa maisha yako, shetani ameyaona akiwa umbali, na ndiposa unaona ameinuka na mambo mengi.
Yes. Ah.
Tuna mambo yamechipuka ndani ya wanadamu, wanaanza kutenga na kukudharau, watu watakutenga, lakini Yesu akiwa upande wetu, kila kitu itakuwa ni sawa.
Right. Yes. Yes. Mm. Mm.
Changamoto haziwezi kosa.
Mm.
Yesu akiwa na mwanamke Msamaria,
Aha. Oh.
Yesu mwenyewe
You're right.
alikuwa na msichana Msamaria.
Mm.
Watu wakaanza kufikiria mambo tofauti, watu wakaanza kumsema ule mwanamke ni kahaba.
Yes. Mm.
Wanafanya Yesu, na Yesu alikuwa ametuma wanafunzi wameenda, akawatuma wakaenda, wakabaki na wawili.
Mm. Yes.
Watu wakaanza kushangaa, huyu mtu, ule msichana tunajua ni hatari, wamebaki wanafanya nini?
Ah.
Hiyo ni maono na mawazo ya mwanadamu.
Yes.
Atakuwa ni wewe. Mawazo ya mwanadamu inafikiria vitu tofauti na Mungu anafikiria vitu tofauti. Baraka zako Mungu amekupangia ndugu na dada, lakini kuna changamoto.
Yes.
Tuna mambo unapitia, tuna vitu unapitia.
Right. Right.
Unajaribu kupanga mwaka na ile ingine inakuja,
Mm.
inapanga ingine inakuja.
Mm.
Mungu akamwambia Abrahamu, nataka kukubariki, nataka uondoke katika jamii yako na familia yako uende nchi nyingine, nataka kukubariki.
Mm. Mm.
Waye akamwambia utoke katika familia yako na uende nchi nyingine, maana kuna mambo yenye inafanya sisi tunarudi nyuma.
Sure.
Maana ndugu yangu anaweza nishika, dada yangu anaweza kunishika, kurudishwa kwa mambo ya mila na desturi. Akaambia Abrahamu, nataka uondoke, nataka kubariki, nataka uwe baba wa mataifa.
Right.
Na hiyo kitu unajua wazungu wameshikilia sana. Mzungu akikuja Kenya akiona nchi nzuri, ananunua nyumba hapa na sahau kwamba anakaa hapa. Na ukitaka ujue, uliza watu wenye wamehama kwao wameenda sehemu zingine. Wananabiri vizuri. Andiko linasema wakati alienda kaona no, huyu mtu tunapanga naye vizuri,
Mm.
ni binamu, twende. Wakaenda, Mungu akumbariki.
Mm.
Maana ni oda yenye ilikuwa imetoka kwa Mungu, aende peke yake na bibi yake ambariki, lakini akashikilia mwingine wakaenda naye.
Mpaka walipo
Mungu alichukua muda. Lakini ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Right.
Maandiko inasema hapa miaka 100 kwa Mungu ni siku moja,
Yes.
na siku moja kwa Mungu ni miaka 100.
Mm.
Ile baraka Mungu alikutengea ukiifikia, Utaiona kama miaka 100.
Mm. Mm. Mm.
Usife moyo, usione kwamba umepoteza, usione kana kwamba muda umeisha kwako, usione kana kwamba mimi nimekuwaje, usione kana kwamba vitu zimeharibika, usione kana kwamba mahali pale nimetoka kitu gani nitakuwaje, usione nikitoka hapa hii itakuwaje. Destiny yako iko.
Amen.
Ukiifikia lazima uachane na vitu mingi, lazima ujitenge.
Mm. Mm. Mm.
Wakati walitengana wakaachana, Mungu alishuka pale.
Mm. Ambia sasa.
Andiko nasema ilikuwa desert, mahali hakuna vyakula.
Mm. Ah, sasa tazama. Mm.
Akamwambia from now nimekubariki.
Mm. Mm.
Na pale pale akazaa mwana. Ukoo wetu sisi wote Waislamu na Wakristo ulitoka kwa Ibrahimu. Ndugu, nataka kutia moyo mchana wa leo.
Yes.
Tuna yale changamoto tunayopitia. Changamoto ya pesa, changamoto ya school fees, changamoto ya rent, changamoto ya maisha. Hizi vitu zote zinakutazama. Hata kukula kwa nyumba yako ni shida. Tutiane moyo, Yesu akiwa upande wetu, sisi ni washindi.
Amen.
Maana yeye mkono ulio hodari unatukweza sisi kutupeleka viwango zingine.
Ah. Ah. Ah.
Unapokuwa na imani, simama kwa miguu yako miwili.
Amen. Hallelujah.